Majina naitwa Steven Wafula kutoka hapa Bunge la Wananchi, Shabab Ward. Mimi jambo nilikuwa nataka kuongelea kwa siku ya leo ni kuhusu mambo ya William Ruto. William Ruto tulimchagua kukuwa president wetu wa Kenya, lakini zile vitu ambaye aliahidi hajafanya. Ruto tunamuona ile badala yeye atufanyie kazi ile ambayo alienda kufanya pale kwa ile ofisi, hakuna kazi ambayo amefanya. Ruto kazi yake ni kushikana na zile nchi mbaya mbaya. Ruto amewacha watu wengi wamekufa hata kwa hospitali. Sasa huyu Ruto atatusaidia namna gani katika hii Kenya? Ruto amefanya uchumi ya Kenya imesorota. Ruto mwenyewe amefanya watu wengi wanaumia. Ruto amefanya watu wengi wanakufa. Ruto huyu ameua vijana wengi sana. Huyu jamani, huyu Ruto 2027, yeye na Raila Amolo Odinga tunawapeleka nyumbani wakiwa wote, sababu hii watu sio watu wazuri. Hawa viongozi ni viongozi tuliwachagua watusaidie, lakini ni viongozi ambayo ni wakora katika hii Kenya. 2027 tunaomba tupate kiongozi mzuri, hata kama tunaweza pata kiongozi ambaye anaitwa Musalia Mudavadi, ama tukipata hata kama ni Kalonzo inaweza kuwa vizuri sana, kwa sababu hakuna haja tunachagua kiongozi ambaye akifika pale kazi tu ni tumbo tu, ni tumbo tu, ni tumbo tu na hatusaidii. Jamani, hii Kenya watu wengi sasa wanaumia, hakuna kazi, watu wanalia, unaona uchumi ndio imepanda, unaona haya zile mafactory ambayo ilikuwa inasaidia watu, Ruto sasa hii amefanya tax imekuwa juu, anawafukuza wanalia. Sasa huyu Ruto huyu, mimi mtu ambaye anaitwa Ruto, mimi sitaki kusikia mambo ya Ruto. Ruto ni kiongozi mbaya sana, mimi sitaki kusikia mambo ya Ruto, na Ruto ni mkora katika hii Kenya. Ruto, mambo ya Ruto 2027 aende nyumbani, na ni hayo tu.